Naomba nianze na kaunti ya Nakuru ambapo yupo mwenzangu Ruth Sarmoi anijuze ni yapi ambayo tunatarajia kwa siku ya leo. Sarmoi, karibu sana kwenye NTV, matangazo yetu asubuhi hii kuhusiana na maandamano na amani ya taifa. Pengine uliko vijana wanasemaje na pengine mapokezi yao kwa ule ujumbe wa Rais William Ruto siku ya jana kwamba anatupilia mbali mswada wa fedha na kuregesha tena kwa wabunge, inakuwa namna gani? Vijana wanasemaje?
Naam, Nick, kulingana na hali ilivyo sasa hivi ni kwamba tunaendelea kushuhudia hali ya utulivu ikilinganishwa na siku mbili zilizopita, kwa maana muda kama huu siku ya Ijumaa wakazi walikuwa wamejitokeza katika maeneo kama haya na maeneo kama haya yalikuwa yamejaa pomoni na waandamanaji walikuwa waliokuwa wanalalamika tu ama wakijiunga na maandamano yaliyokuwa yanaendelea humu nchini. Lakini hii leo jinsi mpiga picha wangu Samdo anatuonyesha ni kwamba wakazi wamejitokeza, ingawa sio kwa wingi, ilhali ni kama maisha inajaribu kurudi tu ama kurejelea kwa hali ya kawaida. Hii leo tunavyoangalia ni kwamba maduka yamefunguliwa na wakazi wameanza kurejea katika vituo vyao vya biashara. Kumbuka siku mbili zilizopita baadhi yao walikuwa wamefunga vituo vyao vya biashara na maeneo ya kuegesha magari yalikuwa yamebaki bure kutokana na hofu ya vurumai ambayo ingeweza kushuhudiwa katika maeneo haya ama kutokana na maandamano hayo. Lakini jinsi unavyoona ni kwamba tu maisha inarejea tu kwa hali ya kawaida. Kwa hivyo niko na wakazi hapa watueleze maoni yao kuhusiana na hatua ambayo Rais William Ruto, utasimama hapa tafadhali. Rais William Ruto aliweza kueleza kwamba hawezi kutia sahihi mswada huo uliofikishwa kwake na wabunge. Utaanza kwa majina na utueleze maoni yako ni yapi kutokana na hotuba ya rais hapo jana.
Kwa majina mimi naitwa Harrison Mwirore. Mimi ni mkaaji wa Nakuru City na mimi ni mmoja wa viongozi katika Nakuru hii county. Kwanza ni kuwashukuru vijana kwa sababu ya kupigania haki zao. Sababu sisi tulikuwa tumetulia, lakini vijana wamefinyika sana mpaka wamefika kiwango hawasi wakavumilia, ndio wakatoka kwa street. Na tumeshukuru hata president kwa sababu jana yeye mwenyewe hata kama amekuja late, kwa sababu amekuja late, kwa sababu alisikiza ma MP wale tumewachagua. Sababu hawa ma MP badala ya kwenda kuambia president ground si kuzuri, wanaenda wanamtanganya ati ground ni kuzuri, wapitie bill. Lakini hiyo bill tukiangalia ni kufinya, imetufinya hata ile ya 2023 2024 pia inatufinya bado uchungu huko, lakini tukavumilia ya 2023 mpaka 2024, lakini ya 2024 mpaka 2025 hii tena imekuja tena kutufinya kabisa katika kwa ukuta. Lakini sasa tumesema president asirudie kitu kama hiyo, kwa sababu badala ya kusikiza ma MP area angeenda angetuba, kwa sababu ako na intelligent na ako na intelligent katika ground, wamwambie ukweli, kwa sababu hata ground hata NIS imekosa, kwa sababu badala ya kumwambia ukweli wanamtanganya ati kuna watu wanapewa pesa kutoka mbali mbali. Lakini sisi hakuna pesa watu wamepewa kwa ground. Sisi tulikuwa tumetoka, hata sisi wazee tumetoka na vijana wetu kuwapea solidarity, kwa sababu tumeona nchi imekuwa imeharibika. Na hii ma MP badala ya kulilia wanalilia tumbo zao, badala ya kulia wananchi wale waliwachagua. Kwa hivyo tumeambia ma MP wametanganya Ruto badala ya kumwambia ukweli. Lakini sisi tunaambia Ruto amefanya, hata yeye amefanya jana, alifanya mzuri, lakini tumwambie hata yeye amekuja late, kwa sababu kama angekuja wakati ule ya kwanza vijana wetu hangekufa, lakini vijana wamekufa wengi. Na sasa tunataka kuuliza serikali hii, watoto wamekufa na watu wamekufa, watafanya nini? Kwa sababu hiyo ni binadamu na wameuliwa bure kwa sababu ya haki zao. Kwa hivyo tunaambia president hiyo, tunataka kujua hii kesi ya wale watu askari waliua hao watu wetu, vijana wetu, watafanywa nini? Kwa sababu hakuna haki ya kuwa mwanadamu, kwa sababu katiba inatukubalia tufanye demonstration with peaceful, lakini sasa inaonekana waligeuka hiyo peaceful, wakaua vijana wetu na kuleta wengine wakora kuwaingisha ndani ya hiyo demonstration, wakaenda kuharibu, wakasema ni vijana wetu, lakini vijana wetu hawakuwa wanaharibu.
Umeshutumu sana wabunge ukisema ya kwamba, subiri kidogo, umeshutumu wabunge ukisema ya kwamba wao ndio wanamdanganya rais, ilhali wewe mwananchi ulimteua huyo mbunge aende kukuwakilisha. Inamaanisha ni kwamba mbunge hakukusikia ama kuliendaje?
Mbunge wenyewe wale tulichagua hawa ni bure, wacha tuseme ni bure, kwa sababu badala ya kutuma vile tuliwatuma watuwakilisha katika bunge, wameenda kujitafutia wenyewe. Hawana haja na mwananchi wa kawaida, haja yao ni washibe Na kwa sababu nilisikia walikuwa wanapewa milioni 2 hata wakipitisha hiyo bili ya kwanza, alafu wakishapitisha ile ya juzi, alafu waongezwa tena milioni 3. Kwa hivyo kila mbunge tunajua wale wako hapa, hata wale tumechagua katika Nakuru hii walituuza wakaenda wakachukua pesa badala ya kutuwakilisha.
Hapo awali wale wa Gen Z walikuwa wameshutumu wazazi wakisema ya kwamba nyinyi ndio mliwezesha serikali kufanya haya mambo yote ambayo tunaona, kwa sababu hamkuweza kuzungumza na kujitokeza kusimamia haki zenu ama kueleza matakwa yenu. Maoni yako ni yapi?
Unajua majenzi unajua Ruto wakati alikuja 2022 alikuja akatangaza, unajua 75% they are young youth. Na hao ndio Ruto aliwatumia 2022 kwa sababu sisi kama wazee wengi tulikuwa katika Azimio, lakini hawa wakaambiwa ati wataweka pesa mfukoni, Ruto ataweka hawa pesa kwa mfuko. Sasa watu hawa vijana wakaona kweli, wameona malaika ametoka mbinguni anakuja kuwapea pesa katika kuweka hawa mfuko yao. Sasa wakamfuata, lakini sasa wameona kumbe ile watu walikuwa wanaahidiwa ilikuwa maneno ya uongo. Sasa Ruto walitumia hata kama sisi wazazi ati tunaambia tulikosa, vijana zaidi ya 75% walivotia Ruto, lakini sisi wazee wengi tulikuwa Azimio, lakini walikataa.
Haya, shukran. Wacha tusikize kutoka kwa baadhi ya Gen Z ambao wameweza kufika hapa. Utaanza kwa majina, utuambie maoni yako ni yapi kutokana na hotuba ya rais hapo jana.
Kwa majina mi naitwa Shadrack Kiplangat hapa hivi Nakuru. Sasa kwa ile vijana Gen Z, hiyo vile walifanyiwa hivyo hatukufurahia ukweli. Hiyo na hakuna ingine ninasema tu, lakini tu kwa mavijana tutulie tu juu Ruto vile aliamua hivyo jana ni sawa tu, acha tutaona vile kutakuwa na tutatulia tu.
Hii leo mnapanga kutokea barabarani kuandamana?
Kwa mimi naona haina haja, tutulie tu kwa mambo mingi ati tunavurugana bure nini, ati umeenda kufanya hivi. Mi naona haina haja. Yani tutulie tu.
Shukran sana. Anza kwa majina, utuambie maoni yako ni yapi. Nitakushikia mic.
Haya, kwa majina naitwa Simon. Mimi ni mkaaji wa Nakuru. Nilikuwa naomba Rais Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe kutangu achukue upresident rais kutuongoza hii Kenya, tulikuwa tunaomba yeye kama rais anachunga watoto wake wa hii nchi, kama baba analea watoto wake na sio kunyanyaza watoto wake, ni kuliza watoto wake. Sasa ni kumaanisha baba anafaa kuliza watoto, sio kuliza watoto walize baba. Nilikuwa naomba rais yeye mwenyewe anyenyekee, arudishe hiyo chini.
Asante, asante. Wacha tusikize mmoja wa mwisho. Utaanza kwa majina, maoni yako ni yapi?
Kwa majina ni Etiang Edwin, mwanafunzi Nakuru. Kwanza nashukuru Rais kwa kutusikiza. Lakini alichelewa. Venye alisema jana amereject, ikuwe ni ukweli amefanya hivyo. Juu sahii bado tuko naye bamba tu bamba. In case of anything tuko nao. Na kwa MPs chuma chenyu kimotoni. Hiyo ni hayo tu.
Shukran sana. Wa mwisho, utaanza kwa majina, una maoni yapi kutokana na hotuba ya rais hapo jana akisema ya kwamba hawezi kutia sahihi mswada huo wa fedha?
Enyewe hapo ni kweli. Kwa majina naitwa Philip Jirongo, na mimi nasema kwa rais kwa kukubali mswada ya wananchi ni vizuri, amejitolea, ikuwe ni ukweli amefanya hivyo, la sivyo wabunge wataona moto. Wale ambao waliweza kupitiza mswada wa rais wanafaa wafuate mambo ya Wakenya, si mambo ya rais. Wakenya ndio wameajiri wabunge wote, kila mbunge ameajiriwa na mwananchi wa chini, so anafaa angalie madai hayo, ni hayo tu.
Haya. Shukran. Naam, hali ndio hiyo hiyo, ndo maoni ya wakazi wa Nakuru, baadhi ya vijana wakieleza ya kwamba, wakieleza wabunge chuma chao kimotoni, na wengine wakisema kwamba rais ama hotuba ya rais ama hatua ya rais kuja kusema ya kwamba hawezi kutia sahihi mswada huo wa fedha umechelewa kidogo. Basi hali ni hivyo Nick, jinsi ulivyoona hali inarejea, lakini kwa upole. Baadhi ya wanabiashara wameanza kurejea na tutazidi tu kukita kambi kuangalia hali itakavyokuwa. Pia tumeweza kuona maafisa wa polisi wakipiga doria katika maeneo tofauti humo mjini, nikidhani tu wanajaribu kuzunguka kuangalia iwapo maandamano yoyote yanaweza kutendeka hii leo katika mji huu. Nick.